Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna usemi usemao nyokonyoko kuonana. Hii nyokonyoko kuonana ni usemi ambao kwamba tunagombana, tunaleteana unafiki, tunatupiana majungu kwa sababu tunaonana, tunaongea na vibaya kwa sababu tunaonana. Lakini pale mmojawapo atakapoondoka, hata kama una ubaya naye vipi, hata kama una kisirani naye vipi, hata kama amekuuzi kiasi gani, kama binadamu lazima uumie, lazima ujisikie vibaya. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 29, tunakwenda kutiki. Hivi mnasema mama mwizi, mama kaiba, mama kafanya nini, mama kafanya. Awamu hii miaka 4 tu, kila mtu anaona kilichofanyika, kila mtu anakishuhudia kilichofanyika. Mama ametekeleza ilani yake kisawasawa. Mnataka nini nyinyi? Miundombinu ndio kama mnavyoona, mabarabara, maflyover, ma SGR hayo. Tena nyinyi wafanya biashara. Madege hayo mmeletewa mama. Utandawazi wa mitandao uko wazi. Ndio huo mnaotumia kumchambia huyo huyo mama. Ndio huo mnaotumia kumsema vibaya huyo huyo mama. Amewachieni uhuru, nchi na amani, nchi na uhuru. Bado hamuoni tu. Awamu gani nyie mlioiona mkaona iko sawa, mkaona inafanye? Kutwa kucha mnatoka visokonomo watakuja. Serikali ya mama ina watu kazi, hamuwataki. Mnawataka kina nani nyie? Nyie kikundi cha watu mlioamua kujikusanya, nyie mlokuwa Ulaya. Mnamtuka na mama. Mnaforce watu wafanye maandamano. Nyie wenyewe hampo tu, tutoke, tuende mtaa kwa mtaa, tupite huku, tusiseme sehemu husika, tusifanye hivi. Wewe uko Ulaya mama, umekaa mkundu juu kama varu, unamsubiri mzungu, unawashawishi wenzio waje wapambane. Unashawishi wenzio wafanye vita. Na nyinyi wafanya biashara nyinyi ndio mmependelewa pakubwa. Sasa hivi mitandao hii hampati tabu hata kwenda huko Machina mawapi. Midege ipo lakini hamna. Ukienda mara moja unapata zako mtu huko, unaangalia mizigo, client wako anakutumia mizigo yako inafika vizuri. Mnataka nini nyinyi? Sasa nyie wezi nyie mnaotaka. Nilifuatilia na kuzunguruka Tanzania nzima kuona miundombinu, kuangalia maendeleo, kuona mashule, kuangalia mahospitali. Kila hospitali ina nini hizo wanaziita ambulance. Vijijini kote hospitali. Vifo vya mama huku vimepungua. Huku sijui mama wameshushwa ndoo kichwani, maji mwamwamu. Mnataka nini nyinyi? Nakwambia hivi kitu hichi kimoja. Zimebaki siku 5 ama 4. Nenda kijijini kwenu kaangalie maendeleo. Alafu urudi hapa mjini uje kupambana. Hii shida ya kujazana mjini. Mwenzenu yuko Ulaya, unashawishiwa ujinga wewe, kichwa kibovu unakubali. Huo huo mtandao wewe. Unapata nafasi ya kuchat, unapata nafasi ya kuenjoy kwa sababu hapa nchi ina amani. Tuna mama mpendwa. Alafu labda nikwambie kwa taarifa yako. Wewe ukipiga kura humpigie kura Samia. Wewe ukipiga kura humpigii kura Nchimbi. Wewe ukipiga kura huipigii kura CCM. Unapigia kura maendeleo. Maendeleo gani mnayotaka nyinyi yalikuwepo sasa hizi? Wizi umeibiwa nini wewe? Hawamu zote hizo zilizokuja zote uliambiwa wezi. Lakini sasa hivi kila kitu kimenyoka. Mabwawa ya maji. Kigoma kule lileta bwawa gani sijui limenitoka lile. Miaka dahari halikuwahi kukamilika, lakini sasa hivi linakamilika. Viwanda sasa hivi imekuwa Tanzania ya viwanda. Nyie tena mnaotaka kuwa wezi nyie kukusanyika mwende mkaandamane ili mwingie mfungue maduka ya watu mwende mkaibe. Mpeni mama kura.
Muende mpate kazi za kudumu, msaidie familia zenu. Wanasikiliza sera zinapelekwa bungeni, serikali inatekeleza. Kipindi cha kutekeleza, oya, watu wanatumia pesa. Sio, unanielewa? Sio chumvi ile kusema kutoka kwenye mboga chap hapo hapo mambo yamekuwa dahari, mambo yamependeza, mboga inaeleweka. Hapana, ile pesa inatumika, lazima ipangwe mikakati, watu wajue wanafight vipi kuweza kutengeneza miundombinu. Kazi kufanya hamtaki, mmekazana tu, oh, hela zetu hizo, hela zetu. Kwa kazi gani mnazofanya? Tena nyie wafanya biashara nyie ndio mnaongoza kucomment matusi na kutuombea sisi, huko barabarani mngekufa, huko kwenye maboti mfe. Nyinyi wafanya biashara mna nafasi kubwa sana nyinyi ya kufanya biashara, lakini hamna akili nyinyi. Miundombinu unayotengeneza mama ndio hiyo hiyo mnakuja mnamdhihaki mama wa watu. Wewe leo hii una uwezo wa kuongea vizuri na client wako kwamba nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na mambo yakawa mazuri. Na mie Mungu hajawahi kunipa uongozi. Mie Mungu angenipa uongozi. Mungu angejaribu kunipa mie uongozi, yani mngekuwa mnataka kuandamana. Cha moto mngekiona. Ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie kwa sababu mmejitakia. Alafu sasa kwa taarifa yenu, na vile mama kama alivyosema, mtu akifa ukiwa una deni, deni lako linafutiwa tena tena, hakuna tena oh, sisi tuchange hiki tumtoe mtu tukamhifadhi. Hakuna. Wewe utakuwa umekufa kwa kujitakia. Si wenzenu tunaomba mwisho mwema, nyinyi mnaomba matatizo. Kweli? Mnataka kuifanya Tanzania iweje? Mnataka kuifanya Tanzania iwe vipi? Nyewezi nyinyi. Nyewezi mnataka kuandamana, mnataka kufanya kazi, mnataka kuchukua viatu vya bure. Watu wamechukua mikopo, watu wanahangaika na maduka ya watu, na maduka saizi kulipa mikopo. Nyie mwende, wewe umeibiwa wapi? Wewe umedhulumiwa wapi? Pesa gani iliyochukuliwa? Umekuja kunyang'anywa mali nyumbani? Umekuja kutaifisha vitu vyako nyumbani? Kodi zenu hizo, nani anataka kufanya kazi? Nyewe ukitaka ukipata internet tu ndani ya kutukana, mmerelax, mmekaa na mapumbu juu, mnachamba tu, mnatukana tu. Pambaneni, fanyeni kazi. Kama sasa hivi uko Makariakoo, Mawinga. Mawinga wanafanya biashara sana kushinda hata wenye duka. Nafikia kiasi hao hao wenye duka wanakuja kucomment wafanya biashara. Mtu winga anaenda na mtu wake, hela yake ajua akienda kudai, yule pia huyo huyo mfanya biashara, oh basi itabidi hii unipe kidogo. Aya, serikali na wewe mwenye duka, wewe mwenye biashara yako, wewe usitaka kumpa winga pesa yake, nani mwenye roho mbaya? Nani mwizi? Wewe umesema nguo 35,000. Mwenzio akasema nguo 65,000.